Naam, ya habari zenu ndugu zangu wa Kongomani, kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa. Kwenye nakala ya kwa nini sisi Wakongomani ambao tumekuja hapa Marekani, Kanada, Australia hatupigi hatua. Why? Au hatua tunazozipiga zinakuwa zina spidi ndogo sana, zipo very slow. Nini ambacho kinachosumbua na nini ambacho tunachotakiwa kukifanya? Unajua sisi wa Afrika ni watu ambao tunaurizika. Unakuwa unapiga hesabu ya maisha ambayo ulikuwa ukiyaishi pale kempu, alafu hapa Marekani umekuja umeanza kugusa dala 2000, 3000, unafikiri kwamba unagusa hela nyingi sana, alafu unakuwa comfortable, yani unakuwa kama umetulia, umerelax. Yani ukipata 2000 maisha yako yanaenda, ukinunua kitu kidogo kidogo hichi ambacho kinaweza kikawa kina shida nyumbani kwako, ukaona kwamba ndo umefika. Hatuna ile desire, hatuna ile nia ya kutaka kupata vingi, yani ya kugain more. Yani kama ulikuwa na 5000 unataka upate 10,000, unataka upate 15,000, 20,000, 30,000, ukaenda kununua nyumba. Baada ya hapo tena ukaanza ukatengeneza hela, ukatengeneza hela, ukafanya kitu kingine ambacho ni kizuri, ambacho unajua ni asset au ni investment ambayo itakulipa pesa. Kwa hiyo tuna ile mentality ambayo inakuwa ni ya kuridhika kwa mafanikio madogo sana. Sasa ukikompea na watu ambao waliofanikiwa, waliopiga hatua, unaweza ukajiuliza hii miaka yote ambayo nimeifanya hapa Marekani na hizi ndio hela kweli ambazo nimekusanya, ni hela ndogo sana. 20,000 za hapa Marekani ni hela za kawaida, maana kwenye hizo hela huwezi kununua hata nyumba. Kwa hiyo hii ni mentality ambayo inayoturudisha nyuma. Na mentality nyingine ambayo inayoturudisha nyuma ni kwamba vijana wengi ambao wanaoenda shuleni kusoma hawana determination ya kusema kwamba mimi naweza nikasoma halafu nikafata career hii hapa au nikafata taaluma hii hapa nikaipambania na nikahakikisha nimepata kazi, kwa sababu kupata cheti hakiwezi kikakupa kazi. Ni intelligence ambayo utakuwa nayo na application ambayo uta-apply baada ya shule ndio kitu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukapewa kazi. Kwa maana baada ya wewe kusoma kupewa document, natakiwa uwe na skills ambazo zitawafanya wale watu ambao wanaotafuta mtu ambaye atapata nafasi ya kufanya kazi wa-approve kwamba mimi naiweza hii kazi kwa kuongea lugha, kwa kuwa na material kichwani. Vitu kama hivi vinaweza vikakusaidia wewe kijana ambaye unayeenda shule kuchange maisha yako na kupata kazi ambayo itaendana na kile ambacho ulienda kukisomea. Sasa ukiwa unasoma alafu unakuja huku mtaani unaanza kufanya kazi na mama yako ambaye yeye hajawahi kwenda shule, hata Kiingereza hajui, ujue hapo kuna tatizo. Mtu mwingine anaweza kasema kwamba elimu haiwezi kukusaidia wewe kupata maisha. Ukiangalia watu wengi ambao wana nafasi kubwa serikalini, nafasi kubwa za kazi ni watu ambao wamesoma. Lakini sisi application au desire ile ya kusoma na kuapply skills zetu ambazo tumeacquire school tukaja tukazitumia ili kutafuta kazi na kutokubali kuchukua kazi tu ya kawaida kwa sababu ni kazi. Ukishasoma umepoteza muda mwingi shuleni, natakiwa uwe na idea ambayo ipo very focus na kusema kwamba mimi kazi kama hii sitoifanya, nitapambana kadri ninavyoweza nipate kazi hii hapa, maana hii ndio kazi ambayo nimesomea. Hicho ni kitu kingine. Swala lingine ambalo linalosumbua sisi Wakongomani na Waafrika wengine ambao tumekuja hapa Marekani kutokupiga hatua za maisha, naweza nikasema kwamba ni kutokusapotiana. Na hii ni key words kabisa ambayo yeyote Mwafrika Mkongomani atakayepata nafasi ya kusikiliza hii video kwa umakini, inabidi upay attention kwenye swala la kumsapoti mwenzio ikiwa ana kipaji au anajaribu kitu chochote, hata kama hajui, inatakiwa umpe support. Na ukiangalia mifumo ya Wamarekani au wazungu, mzungu unaweza ukawa una mtoto ambaye labda Ni wa kawaida au watu wengine wanamchukulia wa kawaida, lakini mzungu huwa anapongeza very cute, katoto kazuri, yani anakupa ile motisha. Hiyo ndo asili ya wazungu na ndo maana wazungu wengi wamefanikiwa kimaisha. Huwa hawana kinyongo, yani wanaona vitu vyote kama vina maana. Yani kama wewe una mtoto anamuona huyo mtoto ana maana. Sema sisi wa Afrika tunakuwaga very reactive, na sio kila mzungu ni mzuri, lakini asilia yao ni watu wa kupongeza watoto wao na kusapoti watoto wao, na wanajua sapoti ni kitu ambacho kinachomfanya mtoto afocus zaidi na achesi yale mafanikio ambayo anayoyataka. Swala la kutokusapoti vijana wetu ni swala ambalo linalotuangusha sana. Kijana mwenzio akiwa anafanya jambo lolote, inatakiwa umsapoti 100% kuliko kumponda, kwa sababu huyu unayemsapoti leo anaweza akawa ni msaada kwako kesho. Kwa hiyo sapoti ni kitu muhimu sana. Yaani Mwafrika mwenzako akianzisha jambo lolote, fanya nguvu zako zote umsapoti. Kwa maana ukimsapoti akifanikiwa, anaweza akampa ndugu yako au mtoto wako sehemu au nafasi, au anaweza akamfundisha mtu yeyote unayemjua, naye akaenda kufundisha watu wengine. Kwa hiyo ukiwa na skills, jitahidi kushirikisha watu wengine, maana unaweza ukawa na skills lakini ukakosa nafasi. Kumbe mtu ambaye uliye naye karibu au unayemjua ana nafasi ambayo anaweza akakutengenezea na wewe ukatoka kwenye maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na nitapata kazi wapi, nani atanipa kazi. Kumbe yeye alipenya akaenda nafasi nzuri tu, ambapo akiongea na mtu ambaye yupo pale mbele anaweza akamshawishi na wewe ukapata nafasi sehemu kama hiyo. Na hicho ni kitu kingine ambacho tunachotakiwa kukiangalia. Ukipata nafasi hata ya kazi na kuna wenzio ambao wanaotafuta kazi, jaribu kufanya jitihada kuingiza wenzako pale ili kila mmoja apate chochote. Kwa maana ukiingiza mwenzako sio kusema mshahara wako atauchukua. Kila mtu atapata mshahara wake na kila mtu ataendesha maisha yake, lakini itakuwa ni baraka na kitu kizuri kwa wewe kumsapoti ndugu ambaye umekuja naye sehemu moja. Sapoti ni kitu ambacho tunakikosa sana sisi wa Afrika. Badala ya kumsapoti mtu, hata mimi ninavyoongea hapa, badala ya kunisapoti mtu anakuwa anapita, anadharau, anacheka. Unaona? Kucheka haitokusaidia kitu chochote, lakini ukinisapoti mimi hichi ninachokifanya, kesho unaweza ukaleta biashara zako ukazitangaza hapa kwa sababu ya platform yangu itaendelea kukua kadri siku zinavyoenda, na kesho hii platform yenyewe ukaitumia kutangaza bidhaa, kutangaza kitu chochote kile ambacho unachokifanya, ukatangaza kitu chochote kile ambacho unachokiuza bila shida yoyote, maana mimi nitakumbuka wema ambao uliufanya au ulinitendea kipindi nilipokuwa najitafuta. Unajua, mkishapata watu wangapi wangapi ambao wamejipata kimaisha, hiyo inafungulia watu wengine milango ya kupata nafasi, kwa sababu yule mmoja ashapata nafasi. Kwa hiyo anaweza katafuta connection za kuingiza watu wengine. Mtu yeyote ambaye ana kipaji, kama ni Mkongomani, Mwafrika, amekuja hapa Marekani kutafuta pesa au anataka afanikishe kile ambacho anachokifanya, tuwe wepesi wa kusapoti, tuwe wepesi wa kupambania talent za watoto wetu, tuwe wazalendo. Kama mwenzio ni Mkongomani, jaribu kumsapoti kama anafanya jambo zuri, lakini kama anafanya jambo baya, inatakiwa hata hivyo umshauri, usimchukulie kwamba huyo mtu hawezi akabadilika. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanayotufanya sisi tusisonge mbele hapa Marekani na kujisahau. Unajua, kujisahau na kutokuweka akiba kwa kile kidogo ambacho tunachokipata, tunakuwa ni watu wa kutoa hela. Ukiona kakitu kazuri unatoa hela, kitu ambacho uhitaji unatoa hela, ndugu amekupigia simu unatoa hela. Utakuja kukumbuka wakati umezeeka, huna nguvu tena za kufanya kazi. Bado wewe ni kijana, natakiwa upate pesa zako, uzikeep very very well kabisa pesa zako, kwa sababu kipindi ambapo hautakuwa na nguvu, hizi pesa zitakusaidia. Kwa hiyo pesa zako ni muhimu sana kuziweka sehemu ambapo haina shida. Ukipata hela zako, weka benki kwa akiba yako ya kesho. Usiwe mtu wa kutoatoa hela sana, na kila hela unazozitoa zitoe kama kuna mpango muhimu.
Usikose kutoa hela kama una shida, lakini kama hauhitaji kitu haina haja ya kutoa hela. Inatakiwa uwe very very frugal, yani uwe ni mtu ambaye sio mtu ambaye unaye tabia za kuharibu hela au za kumtumia hela tu kwa sababu mtu ameomba. Unajua kuna watu wengine wana mazoea ya kuja kuomba hela kwa sababu wanapewa. Mtu kama umemwekea mipaka kwamba nitakupa hizi hela ufanye biashara ujiendeleze wewe mwenyewe, kama ni ndugu aende akae huko akipambana maisha yako mwenyewe. Kwa maana ukimwacha ategemee wewe kila siku unamtumia hela, huyu mtu atabweteka na huyu mtu atakuwa kama ni shida kwako, atakuwa ni msumbufu, atakuwa hakupi usingizi na atakupa lawama nyingi sana, na hivyo hauwezi ukamkataa ndugu kwa sababu ya lawama. Kwa hiyo kusapotiana na kupeana moyo ni kitu ambacho kinaweza kikatufanya sisi tusonge mbele, na hata hivyo tuwe tunakubali ku approach watu wengine kwa vitu ambavyo vinavyotushinda. Kama biashara ambayo umeifungua imekuzidi kichwa, shirikisha watu wengine, mfanye partnership. Wewe unaweka kiasi hichi, mwenzio anaweka kiasi hichi, mnatengeneza kitu kizuri kwa mikataba. Kama mtaandika sawa, kipindi ambapo mtavurugana, mikataba itawaambia kwamba huyu achukue hichi na huyu achukue hichi. Lakini nataka kushauri kwamba pesa ambazo unazowekeza mbali sehemu ambapo haupo ni pesa ambazo ni ngumu sana kuzipata tena kama vile ulivyozitoa. Kwa maana tamaa za watu wa sasa hivi, na siku zote pesa ukishampa mtu mwingine inakuwa ni changamoto hizo pesa kurudi. Hata mama yako ukimpa hela, ukimuomba hizo hela au ukimdai, inakuwa ni changamoto sana. Nakwambia nitakupa, mtakupa, utafanyaje? Na ashakwambia atakupa. Mdogo wako ukimkopesha hela nyingi na yeye akikwambia mimi sijapata hela, utafanyaje? Utaenda kumuua mdogo wako kwa sababu ya hela? Mimi sidhani kama unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo kuliko kujiingiza kwenye haya matatizo, hakikisha hela zako unajikeep, una keep hizo hela kwako wewe mwenyewe, na usiwe mtu wa kuropoka ropoka, una nini, unafanya nini. Uwe ni mtu ambaye unaifanya mambo yako kimya kimya. Kama ni pesa ambazo unazoziweka benki, iwe ni siri ya wewe na familia yako. Na kama ni kitu ambacho unachotaka kukifanya, angalia kama ni kitu muhimu kifanye, na kama sio muhimu usikufanye. Hilo ni jambo ambalo litakusaidia sana kijana mwenzangu, Mwafrika mwenzangu ambaye umekuja hapa Marekani. Tumezungumzia masuala mengi kuhusiana na kwa nini sisi Wakongomani hatupigi hatua. Support ni kitu muhimu. Mwenzio akifanya jambo msapoti, usiwe mtu wa kutoatoa hela kwa sababu ndugu ameomba. Ndugu akizoea kukuomba hela, mpe hela kidogo ambazo anaweza akaziendesha yeye mwenyewe ili akizi mahitaji ya yeye mwenyewe na familia yake, asiwe mtu ambaye atakuwa na kusumbua kila siku. Kitu kingine, kama umeenda shule unatakiwa ufocus na kile ambacho kilichokupeleka shule na hakikisha umeachieve dream ambayo umeiweka kwamba ukimaliza shule upate kazi ambayo unaitaka bila kukata tamaa. Unapambana, unapambana mpaka kufanikiwa. Uwe na desire na uwe unapambania ndoto zako, upo very serious. Hicho ni kitu ambacho kitakusaidia na kitabadili mwenendo wa sisi wa Afrika kufanikiwa. Tusisahau kuvuta wenzetu kwenye masuala ambayo yamekuwa ni magumu, ambapo watu wengine wanaweza wakaja na nguvu tofauti, tukazichanga zote kwa pamoja, maana umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Tukiwa pamoja au tukiwa kitu kimoja au tukisapoti watoto wetu, tukiwaunga mkono watu ambao tunaoishi nao, tutapata nafasi ya sisi kufaidika kupitia wao hapa Marekani ambapo tumekuja kutafuta hela. Sisi wote lengo ni kupata maisha ambayo tulikuwa hatuyafikirii, maisha ambayo tulimuomba Mungu kwamba tungeyapata, na nafasi tunayo, ni sisi sasa tuichukue nafasi au tusichukue nafasi. Mpira upo kwenye mikono yetu. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa kama nilivyosema, na asante sana kwa kushiriki kwenye hii.